Yote umenitendea, uliponya wakoma 10.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, wewe unayenitazama, huyu ni ndugu John Maponda kutoka Bienve TV Online. Niko hapa kwa ajili yako. Liko jambo Mungu amenipa kwa ajili yako. Nataka niseme na wewe kwa muda kama na huu. Sikiliza nikwambie mpendwa unayenisikiliza, kwa wakati kama na huu nitazungumza na wewe neno linalopatikana katika kitabu kile cha Mwanzo sura 6 mlango ule wa 8. Biblia iko inasema nini? Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Biblia iko wazi, inatufunulia mambo yaliyotokea, yale yaliyopo na yale yatakayokuja. Lakini hapa mwandishi kuna kitu alikuwa anataka kutufundisha, namna gani Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Ina maana neema ni kila kitu. Mtu aliye na neema anaweza kufanya chochote kile bila kipingamizi ama kizuizi. Hii ndio ilimsaidia Nuhu. Nuhu kwa sababu alipata neema machoni pa Bwana, aliweza kusimama na kustawi siku nyingi sana za kuishi. Alifanya vitu vikubwa ambavyo wengine hawakuweza kufanya kwa kipindi chake, maana nyakati zile za zamani za kale watu walikuwa wanazidi kuongezeka katika uso wa nchi. Nuhu alikuwa mtu mwaminifu, mkamilifu, tena alipata neema machoni pa Bwana. Wakati watu wote walimkosea Mungu, Nuhu neema ya Bwana ilimsimamisha asiweze kumkosea Bwana. Wakati watu walimwacha Mungu wakaigeukia miungu yao, neema ya Bwana iliyokuwa juu ya Nuhu iliweza kumtenganisha na maovu hayo yote. Nuhu akamjengea Bwana safina. Alijenga safina kwa kusudi maalum ili watu waweze kuokolewa na kuingia katika safina, wasiweze kugarikishwa na kupoteza maisha yao na ile gharika ambayo Bwana alikuwa amekusudia. Watu wengi walimkejeli, watu wengi walimchekelea, pamoja na kwamba alikuwa mzee, alihubiri miaka 120, lakini hakuna aliyesikia ile sauti. Bana, watu walikuwa wenye dharau, watu walikuwa wenye kiburi, watu walikuwa wenye kuchekelea, lakini neema ya Mungu ilisimama pamoja na yeye. Hii neema ilimlinda Nuhu asiweze kuharibu mpango wake. Hii neema ilimlinda Nuhu aweze kubaki mwaminifu machoni pa Bwana, aweze kumtumikia Mungu sawasawa na kusudi la Mungu. Sikiliza nikwambie jambo moja, hata kama dunia nzima inaweza kukutenga na kukudharau, hautadharauliwa ikiwa wewe utasimama na kuendelea kujiheshimu. Itakuwa mbaya kama wewe utajidharau, hapo unaweza kudharauliwa na wewe. Hata kama watu wote watakudharau na dunia nzima itakudharau, lakini itakuwa mbaya kama wewe pia unaweza kujidharau, ndio utadharaulika na utakuwa vibaya. Lakini kabla hujafanya chochote kile, ikumbuke neema ya Mungu ikiwa juu yako. Hata kama watu wote watakuacha, hata kama dunia nzima itaona haufai, wewe endelea kuangalia kwamba wewe ni mtu muhimu. Endelea kujiamini katika Bwana ya kwamba neema ya Bwana iliyopo juu yako inaweza kurejesha thamani yako. Hata kama maelfu ya watu watakupinga, hata kama maelfu ya watu watakukataa, haijalishi mchumba amekuacha, haijalishi mama wala baba na ndugu na marafiki wamekutenga mbali, ile neema ya Bwana itaendelea kusimamisha neema juu ya maisha yako, itaendelea kukusimamisha mahali ambapo watu hawawezi kukuweka, itakupeleka pale ambako wanadamu hawawezi kukupeleka, itakutengenezea heshima ambayo watu hawawezi kukutengenezea. Hii neema ya Bwana ilimpa Nuhu heshima, pamoja na madharau watu waliomdharau, pamoja na kejeli za watu, lakini neema iliyokuwa juu yake ilizidi kumpa heshima. Wache watu wakudharau kwa sasa hivi. Ni leo tu watu wanakuona haufai, ni leo tu watu wanaona kwamba wewe si kitu, lakini endelea kulinda ile neema ya Bwana, endelea kuchunga neema ya Bwana iliyoko juu yako. Mpendwa, usikate tamaa wala usivunjike moyo, usidharau ile neema iliyopo juu yako. Inaweza kutetea katika maelfu ya watu wasiokupenda. Neema itakupa kibali. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Neema ikamwokoa Nuhu na safina, ikamwokoa Nuhu na gharika, ikamwokoa Nuhu na familia yake yote. Hapa sitakuwa mrefu sana, nitataka nizungumze na wewe mambo makubwa matatu.
Mambo makubwa matatu yanayopatikana katika habari njema hii ya kitabu cha Mwanzo sura 6. Jambo la kwanza nitazungumzia kuhusu Nuhu. Nuhu ni picha ya kanisa. Kanisa ama mteule aliyeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, mteule sahihi aliyekombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Nuhu ni picha ya mteule aliyeokolewa. Hawa wanasimama sawasawa na kusudi la Bwana. Hata kama watu wote watamkosea Mungu, huyu aliyesimama na neema ya Bwana hawezi kumwacha Mungu. Pamoja na kwamba machafuko yatakuwa mengi, pamoja na kwamba watu watamwacha Mungu, lakini huyu hawezi kumwacha Mungu. Pamoja na kwamba ataishi katikati ya wenye dhambi, pamoja na kwamba ataishi pamoja na watu wasiomjali Mungu, wasiojali Kristo, huyu hatamwacha Kristo kwa sababu ni picha ya kanisa. Hii ndio sababu siku ya leo dunia tunayoishi sasa, wateule wa Kristo ni picha ya Nuhu, maana wanaishi nyakati zigumu kama nyakati zile za Nuhu. Nuhu aliishi wakati watu walimkosea Mungu, nyakati zibaya ambazo watu hawakupenda kusikia habari njema, bali alisimamia kweli ya Kristo. Acha nikwambie, kanisa liko duniani lakini si la duniani. Hii ndio sababu kubwa injili inahubiriwa, hata kama watu watampinga Kristo, hata kama wapinga Kristo ni wengi sana, hata kama watatukejeli na kutuchekelea, pamoja na hayo yote, neema ya Bwana iliyopo juu yetu inatufanya tuendelee kumwabudu Bwana, inatufanya tuendelee kumsifu Bwana, inatufanya tuendelee kumtafuta Bwana. Hatukati tamaa wala hatuvunjiki moyo katika kumtafuta Bwana, pamoja na kwamba machafuko yameongezeka. Jambo la pili, nitazungumzia kuhusu gharika. Nitazungumzia kuhusu gharika. Gharika ni picha ya ziki kubwa itakayotokea nyakati hizi za mwisho, wakati Bwana atakuja kutetea damu ya watakatifu, manabii, mitume na wale wote waliouawa kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana atalipiza damu yao, atalipiza damu ya watakatifu. Kama Biblia iko inasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5, ukiendelea kusoma mlango ule wa 7 kuteremka, Bwana anavyozungumzia, ukiendelea kusoma mpaka mlango ule wa 6, lakini pia vile vile ukisoma kitabu cha Ufunuo 10:16, Biblia iko inatuzungumzia namna ile mihuri itakayovunjwa pamoja na yale mapigo ambayo Bwana atakuja kuyaachilia na vile vibakuli ambavyo Bwana akuwa anazungumzia katika Ufunuo, namna Yohana alivyofunuliwa na Bwana. Hiyo ni nyakati mbaya sana kwa ajili ya dunia. Itakuwa nyakati ngumu sana kwa ajili ya watu wasiomjua Bwana. Itakuwa hatari kubwa sana. Mambo haya yote yatatokea, maana Kristo Yesu atasimama na kuadhibu dunia, na ile mihuri 7 ambayo anaizungumzia ni miongoni mwa mapigo ambayo Bwana atapiga nayo dunia. Ile mihuri anayozungumzia Yohana katika sura ile ya 5 ya Ufunuo, anazungumza wazi maneno haya. Huyu nabii Yohana anazungumzia kuhusu mambo yale yatakayokuja. Ni habari za kustaajabisha, ni habari za ajabu sana. Mambo haya yatatokea, itakuwa ajabu sana. Kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa nyakati hizi za mwisho Bwana atakapokuja. Gharika ilikuja wakati watu hawakuizania. Gharika ilikuja muda na nyakati ambao watu hawakuitegemea. Hivyo hivyo Kristo Yesu atakuja. Biblia inasema wakati usiozania, wakati usiojua, watu watashikwa na uchungu kama ule ambao mwanamke anataka kujifungua. Hata hakutakuwa kusema kwamba Bwana atakuachia nafasi kwa sababu labda umejifungua, kwa sababu labda una sherehe, unafunga ndoa. Hapana, Biblia inasema wakati watu watakuwa wakisherehekea, wakioa na kuolewa, ghafla uchungu mkubwa utatokea. Wacha nikwambie mpendwa, haujui wakati gani wala muda wala saa haya mambo yatakuja kutokea. Hii gharika ni picha ya mateso makubwa ama ziki kubwa itakayojitokeza nyakati za mwisho. Ni picha ya gharika. Hii ndio sababu kubwa Tunatakiwa kumwamini Kristo ili tuweze kuokolewa. Wacha nikwambie, safina ni picha ya Yesu Kristo. Safina ni picha ya Yesu Kristo ambaye aliokoa Nuhu na gharika kubwa. Hivi ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kuiokoa kanisa na yale mateso makubwa, ile ziki kubwa itakayotokea mwisho wa dunia. Itakuwa ajabu sana, nakwambia, itakuwa ajabu sana mpendwa, wewe unanisikiliza, itakuwa ajabu sana, lakini Bwana hawaachi walio wake, hawaachi walio wake, hawaachi walio wake. Hii ndio sababu kubwa unahitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana. Baba na mama wanaweza kukataa, lakini hawawezi kupa uzima. Baba na mama wanaweza kukataa hata wakikupenda sana namna gani, uzima wa milele utadipendi na neema ya Bwana iliyopo juu yako. Wewe unanisikiliza, unahitaji ile neema ili uweze kutoka katika mateso. Unahitaji ile neema ili uweze kukombolewa na ziki. Unahitaji neema ya Bwana ili Bwana akutoe mahali fulani na kukupeleka mahali fulani. Hii neema ni kubwa sana, hii neema ni kubwa sana. Hii neema ndio iliyomwokoa Mefiboshethi, ikamtoa Lodebar, ikampeleka katika nchi nzuri ya Israel, Jerusalem. Hii neema ndio ile iliyotokea wakati ule Daudi alikuwa porini akichunga kondoo. Oh, mtu wa Mungu Samueli akaja kumpaka mafuta. Hii neema inaweza kukutenganisha na watu. Hii neema inaweza kukutofautisha na watu. Hii neema inaweza kukuweka kando na wale wanaotaka mabaya kwa ajili yako. Hii neema itatutofautisha. Hiyo ndio sababu usiogope. Hiyo ndio sababu unabudi kumtafuta Bwana. Hii ndio sababu unabudi kumwabudu Bwana kwa moyo wako wote. Safina ni mfano wa Kristo Yesu. Ndio sababu Biblia, maandiko matakatifu yako yanatuambia wazi katika Mathayo 24:31, pia katika Wakorinto wa kwanza 15 mlango wa 52, lakini pia vile vile Mtume Paulo anazungumzia wazi katika Watesalonika wa kwanza 4 mlango wa 16 kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Yesu Kristo atakuja. Hatakuja peke yake. Atakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Atakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Yuaja upesi kuiokoa kanisa. Yuaja upesi kuiokoa kanisa. Yuaja upesi Kristo Yesu. Haujui atakuja lini wala wakati gani. Haujui atakuja asubuhi wala mchana. Hatujui atakuja usiku wala mchana. Hatujui atakuja wakati gani. Lakini imeandikwa anakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Unayenisikiliza mpendwa, unahitaji neema ya Bwana ili uweze kuokolewa na yale mateso makubwa yatakayokumba ulimwengu, ile ziki kubwa itakayotesa dunia na wasiomjua Bwana. Unahitaji kumwamini Yesu, hitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana. Hii ndio sababu kubwa nimesimama kwa mamlaka ya Yesu Kristo Nazareti, ninatangaza neema ya Bwana wetu Yesu Kristo juu ya maisha yako. Ninatangaza neema ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yako. Ribabosema ankamainta loprosoma ankalabraina la anta. Hiyo neema ikae juu ya familia yako, hiyo neema ikae juu ya nyumba yako, hiyo neema ikae juu ya kazi yako, hiyo neema ikae juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, iache neema ya Bwana ikokoe na magonjwa, iache neema ya Bwana ikokoe kutoka katika mashimo, iache neema ya Bwana ikokoe katika kufa. Hii neema ya Bwana itakusaidia. Unahitaji kuwa na neema ya Bwana, unahitaji neema hii ya Bwana kabla haijaondoka. Neema ina mwisho mpendwa. Reblamantia gantebosomaya ribamama kaimalalanse de praya lodebosamayankalabraina risalaboso praya. Unahitaji neema ya Bwana ili uweze kuvuka ulepo. Unahitaji neema hiyo mpendwa, ili uweze kufanya kile ambacho jirani yako hajafanya. Unahitaji neema ya Bwana ili uweze kutengeneza kile ambacho uliharibu jana. Unahitaji neema ya Bwana ili uweze kutengeneza future yako. Unahitaji neema ya Bwana. Unahitaji neema ya Bwana ili uweze kufanikisha ndoa yako. Bwana Mungu akupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Hiyo neema ya Bwana ikae pamoja na wewe, ikufunike kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.